Bitameze neza.
Walakini kuna kitu kimoja ametuletea.
Hari ikintu kimwe yatuzaniye.
Ametuletea kitu kinaitwa neema.
Yatuzaniye ikintu cyitwa ubuntu.
Unajua watu wanataja tu kitu,
Abantu barashaka kuvuga gusa ikintu,
lakini hawajawahi kuweka akili yao ndani ya hiyo kitu imetajwa.
ariko bakaba batarashira ubwenge bwabo muri ico kintu cyavuzwe.
Hapo ndio tunatoka kwenye line.
Aho niho tuva mu murongo.
Unapotajiwa jambo,
Iyo ubwiwe ijambo,
hakikisha umeweka akili katika hilo jambo.
amenya neza ko ushize umutima n'ubwenge muri iryo jambo.
Neema,
Ubuntu,
ukiangalia vizuri,
iyo uri kuraburaba neza,
neema ni kitu kilichokuwa na uhai.
Ubuntu ni ikintu gifise ubuzima.
Kabla neema kukuja duniani,
Imbere y'uko ubuzima buza mu isi,
ilikuwa imetengenezwa mbinguni kwa ajili ya kuokoa mwanadamu.
Bwari bwakorewe mu ijuru kugira buze bucungure abantu.
Sasa hakuna vile ingeletwa duniani kwa mwanadamu
Nta kuntu na kumwe bwari kuza mu isi ku muntu
bila kitu kinaitwa portal kufunguliwa.
Ata kintu cuguruwe.
Sasa Yesu Kristo kuenda kwake msalabani
Rero Yesu Kristo, kuja kwiwe ku musaraba,
ilikuwa ni afungue portal ya hiyo kitu inaitwa neema,
kwari kugira yugurure umuryango w'ico kintu citwa ubuntu,
ili iweze kutolewa mbinguni
kugira buve mu ijuru, Buzanwe mu isi.
iletwe duniani. Unapoajiri mlinzi,
Iyo uhaye akazi,
huwa kuna wajibu umempatia.
hari ibyo uba umuhaye.
Ukiajiri mfanyakazi wa ndani ya nyumba, huwa kuna wajibu umempatia.
Iyo uhaye akazi umukozi wo mu hari ibyo uba umuhaye.
Kwa hivyo Mungu alipotengeneza neema, aliipatia wajibu mmoja ya kuja kurejesha mwanadamu kwake.
Rero igihe Imana yakora yayihaye ikintu kuza kugarukana umuntu kuri we.
Kwa hivyo ni neema pekee ndio inaweza kufunika dhambi yako, ili wewe mwanadamu uweze kusimama mbele ya Mungu tena.
Kuri ibyo n'ubuntu gusa nibwo bushobora gufuka ibyaha byawe, kugira ngo wewe umuntu ushobore guhagarara kandi imbere y'Imana.
Kwa hivyo anapotuambia amenenewa kuhusu neema ya kanisa hii, anamaanisha kwamba Mungu ameachilia kitu ambayo imefunika dhambi yetu.
Atubwira ko yabwiwe ku buntu bwo mu ishengero, Abisigura ko Imana yarekuye Ikintu cyafutse ibyaha byacu.
Mungu haangalii makosa zetu.
Imana ntabwo iraba amakosa yacu,
Mungu haangalii ulifanya nini Burundi.
Ntiraba ibyo wakoze mu Burundi,
Mungu haangalii ulifanya nini jana.
Ntabyo ntiraba ibyo wakoze ejo,
Ameifunika hiyo dhambi kwa kutumia neema yake
ariko yafutse ibyo byaha akoresheje ubuntu,
ili akutendee jambo fulani.
Kugira ngo agukorere ikintu.
Hiyo kitu umekuwa ukiiombea
Icyo kintu wari umaze iminsi usengera,
sasa itaenda kutimia,
Kigiye gushika,
kwa sababu neema imekuja.
Kubera ko ubuntu bwaje.
Wakati mshtaki anasimama,
Igihe uwagirizwa ahagaze,
anamwambia Mungu, haupaswi kumbariki huyu,
akabwira Imana ngo ubu ntukwiye kumuheza,
maana jana kuna kitu alifanya, maana mama yake kuna kitu alifanya.
Kubera ko hari ibintu yakoze ejo, Kubera ko mama wiwe hari ikintu yakoze.
Neema inasimama katikati.
Ubuntu bukaza hagati.
Mungu anaangalia neema, anasema kwa ajili ya neema
Imana ikaraba ubuntu, ikavuga kubw'ubuntu,
itabidi nimfanyie.
Biza kuba ngombwa ko ndabimukorera.
Haleluya! Yaani neema ni knockout punch ya shetani.
Rero ubuntu ni ikintu kirwanya Satani.
Wakipigana ngumi,
Abariko baraterana ingumu,
ukipatwa ngumi knock, utolewe kitu kinaitwa knockout,
Iyo ukubiswe ingumu,
mchezo unaishia hapo.
Urukino ruherera ngaho.
Mambo ya ngumi inaishia wapi?
Ibyo guterana ingumu bigahereraho.
Wewe ukiwekwa knockout, mambo yako imeisha hivyo. Sasa knockout ambayo shetani alipewa na msalaba ni neema.